Na leo nitafundisha hapa macho ya rohoni, maana sharti wa Kristo, tukiwa na Mkristo ambaye hajui mambo haya ya kiroho, hajui ujuzi wa ulimwengu wa roho, anaishi kwa hasara, anaishi chini ya viwango ambavyo Mungu alitukusudia. Macho ya Gehazi ambayo yalipaswa yawe hivyo siku zote yakatiwa nuru kidogo tu. Gehazi macho yakapauliwa kidogo, akashangaa, anaona majeshi, chariots zimejaa, kumejaa majeshi yenye magari ya chuma na moto. Akajua kumbe hawa ndio wapo upande wetu, naye akatiwa nguvu. Katika Waefeso 1:3, katika Efeso 1:3, Efeso 1:20, Efeso 2:6, Efeso 3:10, Efeso 6:12. Haya ni maandiko ambayo ni maandiko matano tu yametaja ulimwengu wa roho kabisa, ulimwengu wa roho, heavenly realms, spiritual realm. Haya ni maandiko matano pekee. Sehemu zingine zote katika Biblia tangu Agano la Kale, kila walipotaka kutaja ulimwengu wa roho walitaja tu kama mbinguni. Nafahamu kuhusiana na jinsi uumbaji ulivyo, nafahamu fundisho la mbingu kuwepo tatu na magawanyo yale mengine ambayo yamezi extend mpaka 11, lakini kama tutabaki pale mpaka kwenye mbingu ya tatu ambako Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, sasa mstari wa pili anasema kwamba nafahamu kwa habari ya mtu ambaye siku nyingi zimepita alichukuliwa mpaka kwenye mbingu ya tatu, iwe ni katika mwili au nje ya mwili, akiwa anamaanisha mtu anaweza akaingia huo ulimwengu mwingine akiwa na mwili au asipokuwa nao, akaingia roho yake au akaenda na mwili kabisa. Ndio maana kusema kwamba iwe ni katika mwili au out of the body sijui, lakini ninachojua alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Sasa iko kumbe na ya pili, haijaishia kuwa na ya pili, kuna na ya kwanza hapo. Kwa hiyo Agano la Kale lilipotaka kuyataja mambo yote ya kiroho ilikuwa imerifaa tu kama mbinguni. Naomba nikupe pointi ya kwanza ili unielewe kwa msingi sana. Waamuzi 5:20 linasema hivi. Biblia inasema walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Ona sasa mambo ya ajabu kuhusu neno la Mungu. Katika Waamuzi hiyo sura ya 4, Waamuzi sura ya 4, unaona habari ya vita. Kuna lijemedari hapa, kamanda anaitwa Sisera. Alafu Waisraeli huku kuna nabii mke anaitwa Debora. Debora na Baraka wakaingia vitani. Sasa huyu nabii mke anajua namna ya kuconnect mambo ya kimwili akayaconnect na ya rohoni ili upate ushindi. Jambo la msingi sana, mambo yote unayoyaona, hata wanadamu wanaweza kufanya mambo mabaya kukiwa na jeshi la kiroho nyuma yao linalo support wafanye hayo mabaya. Kama watu watafundishwa mambo ya kiroho wakayashughulikia mambo tokea rohoni, watakuwa ni wakushindwa siku zote. Anasemaje Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 16? Wakati Gehazi ameamka asubuhi, anaona kwenye milima kote kuna majeshi yamepanda, wameshatumwa waje wamkamate mtu wa Mungu. Sasa jibu la Elisha litakwambia kwamba rohoni sio bure. Gehazi anamuona Elisha upande wa Mungu. Gehazi anaona majeshi, anaona majeshi kwenye milima imezunguka kote. Alafu anamwambia bwana wangu tutafanyaje? Ole wetu. Moyo wa Elisha hata hukupata pressure. Usikubali kuishi na hofu ya jambo lolote. Kukiwa na fear, fear deactivates faith. Ukiwa na hofu, hofu inaidhoofisha imani. Kwa hiyo taarifa mbaya zisikutie hofu. Ukipewa taarifa mbaya, wewe tiwa nguvu kwa imani. Maana ni afadhali moyo ufanywe imara kwa neema. Sasa Elisha anamwambia Gehazi, oh, usiogope, walio upande wao. Yaani sio wale majeshi wenye, yale majeshi ni ya kimwili, yamepewa maelekezo na mfalme wao. Kumbe katika roho kuna majeshi ya kiroho ya upande mwingine yanayosapoti kazi za hawa majeshi kumkamata mtumishi wa Mungu. Sasa Elisha amwambia kwamba wale majeshi ni wachache sana, walio upande wa hayo majeshi kwa rohoni ni wachache. Anasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Kumbe huko Elisha anajua kuna majeshi, na ndio maana akamwambia Mungu mfungue wewe kidogo macho. Macho ya Gehazi, na leo nitafundisha hapa macho ya rohoni, maana sharti wa Kristo, tukiwa na Mkristo ambaye hajui mambo haya ya kiroho, hajui ujuzi wa ulimwengu wa roho, anaishi kwa hasara, anaishi chini ya viwango ambavyo Mungu alitukusudia. Macho ya Gehazi ambayo yalipaswa yawe hivyo siku zote, yakatiwa nuru kidogo tu. Gehazi macho yakapauliwa kidogo, akashangaa, anaona majeshi, chariots zimejaa, kumejaa majeshi yenye magari ya chuma na moto. Akajua kumbe hawa ndio wapo upande wetu, naye akatiwa nguvu. Sasa unafikiri hayo majeshi aliyoyaona Gehazi yalipambana saa ngapi? Majeshi haya ya kiroho yaliyapiga majeshi ya kiroho ya upande wa pili. Hii vita wakaishinda tu, hauoni ni wapi yaliwasaidia. Unachoona tu ni majeshi yote yamepigwa upofu, wanapotezwa. Vita hiyo ilishindaniwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa sikiliza, Sisera na jeshi lake ambaye amejidhatiti kivita, wamewapiga pingu Waisraeli hawafurukuti. Kwa mara ya kwanza kamando shujaa wa vita alikimbia mpaka gari lake la farasi, akitelekeza, akaanza kuchochora mbio kwa miguu. Kwa nini kimetokea? Sisera anakimbia, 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 akaenda kukimbia kwa maadui zake, akaingia kwenye nyumba ya mwanamke Jaeli, akauawa tu kama, yani mwanamke huyu mdhaifu anayeogopa hata mende, anayeogopa hata panya. Huyu ndo mwanamke alimua jemedari wa vita Sisera, alimua bila shida yoyote. Kwa nini Sisera komando anakuja kufa kifo kama wafavyo wapumbavu? Mikono yake haikufungwa. Sisera alikufa kwa sababu mapigo ya kupigwa na Jaeli. Kipigo cha Sisera, majeshi yote ya kipepo yaliyokuwa yanafanya kazi nyuma yao yalipigwa kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Sasa ulimwengu wa roho hapo umetajwa tu kama mbinguni. Umetajwa tu kama mbinguni. Narudia kusoma sasa utanielewa. Waamuzi 5:20 nasema hivi, walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao. Ona sasa, nyota in prophetic symbolisms, nyota zinazungumzia malaika. Sasa anasema walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao ilipigana na Sisera. Kumbe Sisera kile kipigo alikipata toka kwenye ulimwengu wa roho, na sio ile tu, kipigo kilitoka kwenye ulimwengu. Biblia inasema walipigana kutoka mbinguni. Mind you, neno kutoka mbinguni linatupa maelekezo kwamba sisi watu wa rohoni hatutayashughulikia mambo from the world point of view, from the physical world point of view. Tutayashughulikia mambo yetu kwa kutokea rohoni. Yaani kama kuna mtu anakusumbua sumbua ofisini, sio muda wa kutafuta nyaraka za kumpeleka mahakamani. Kuna mahali pa kuanzia. When you want to wage war, unapaswa utoke kwenye roho ndio uyashughulikie mambo ya mwili, kwa sababu hayo mambo yenyewe mwilini yalianzia rohoni. Watu wa Mungu walio wanyakatizi waamini wanafeli sana, maana kila kitu anachokisikia anataka kishughulikie mwilini. Unasikia jirani yako amemfanyaje mtoto wako, umeingia ofisini hujavua hata viatu, unaenda kuliamsha haraka haraka mgogoro. Kumbe ungejua hicho kilichofanywa kimeanzia rohoni, kukuondoa kwenye targets. Kwa hiyo Mungu akupe neema tunapoendelea na somo letu siku ya leo, ili uanze kufahamu jinsi mambo yanavyo operate, jinsi mambo yanavyo operate kwenye ulimwengu wa kiroho. Na hapa sasa viwango vya kiroho haviko sawa. Katika kitabu cha Ezekiel sura 47 mstari wa kwanza mpaka wa 6, unaona anapimiwa. Tunalinganisha hivi viwango na vina vya kiroho. Watu wanaweza kuwa na different ranks kwenye maisha ya kiroho. Alipimiwa dhiraa 1000, maji yakawa kwenye viweko vya miguu. Tutakuwa na Wakristo wana operate kwa viwango hivyo. Akapimiwa dhiraa 1000 nyingine, maji yakapanda mpaka kwenye magoti. Akapimiwa dhiraa 1000 nyingine, maji yakasogea yakasogea yakafika mpaka kiuno. Akapimiwa dhiraa 1000, ukawa sasa ni mto. Anasema mto asiyoweza mtu kuogelea, kijito kifurikacho. Hicho ni kiwango cha juu sasa cha maisha ya kiroho. Kwa hiyo tunao watu ambao wanaweza wakaona vitu kwa viwango tu fulani, na kuna wengine wanaweza wakaona mambo ya kiroho kwa kina zaidi. Somo letu kuhusu ulimwengu wa roho leo litakufaa sana, ili kuanzia baada ya hapa uanze kuishi kama mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anajua yote.
Anatambua yote. Wakorinto wa pili wa kwanza 2:15, ijapokuwa yeye atambuliwe, ila yeye anatambua yote. Maadamu una Roho Mtakatifu, una roho yako ikiwa ndani yako, unapaswa kuufahamu ulimwengu wa roho, na kwa sababu unapaswa kuishi ulimwengu wa mwili na wa roho. Sasa nisikilize. Mungu alipoumba, hakuumba vitu vyote viishi kwenye ulimwengu wa mwili. Zaburi 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Sasa baada ya kuokoka ubaki tu na wewe ni wa nchi hii. Wewe ni kwa wakati mmoja unapaswa kuishi kwenye dunia hii na kwa wakati huo huo kwenye ulimwengu wa roho. Anasema vinavyoonekana na visivyoonekana. Wakolosai wa kwanza, Kolosai 1 mstari wa 15 mpaka wa 18. Mungu ndiye aliyeumba visible and invisible things. Kama kuna viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu aliviumba vyote. Huyu mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ana mwili atapaswa kuishi duniani, lakini kwa sababu ana roho ndani yake na ana roho wa Mungu, atapaswa kuoperate katika ulimwengu wa roho kwa wakati huo huo mmoja. Sasa kwa sababu kuna ninavyotaja ulimwengu wa roho, it is the invisible world. Kuna the invisible realm ambazo ni sharti ujue na uoperate huko kama unataka kuwa Mkristo anayefurahia maisha ya kihuduma. Na hakuna namna utafurahia maisha ya mtu wa rohoni, maisha ya kihuduma, kama hauna ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho. Mungu akusaidie sana. Tulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa akitulea kihuduma siku za nyuma kidogo, nikiwa kwenye fellowship wakati nasoma sekondari. Akiwa ameenda na wenzake kwenye huduma, wameongozana na wenzake wameenda kwenye huduma hapo sehemu fulani hivi Dodoma, kwenye moja ya wilaya za mkoa huo. Muda wanatembea mchana kabisa saa 7, wanatembea barabarani, wamepita kwenye eneo lina soko na vilabu vilabu vya pombe. Roho Mtakatifu akamwambia angalia juu ya mti. Alipoinua macho yake akamwona kuna mtu amefungwa kwenye mti, amemfunga, anahangaika tu, anahangaika tu, anahangaika, ana namna ya kutoka. Sasa akasema hawa watu wamekaa hapo, wamama wanauza uza mboga, wanauza uza vinywaji, hivi hawamuoni huyu? Wakati huo huo Roho Mtakatifu akamwambia unamuona yule? Hao wazee unaona wamekaa wanacheza cheza bao, ndio wamemweka hapo, wamemhifadhi awe biskuti yao ya baadaye. Sasa fikiria, kuna kaulimwengu kasikoonekana ambako hao watu hata sasa kuna ulimwengu wa roho wa nuru na wa giza. Watu ambao wana operate kutoka kwenye ulimwengu wa roho wa nuru wanao uwezo wa kuaccess hata ulimwengu wa roho wa giza, wakafanya chochote wanachotaka na kikawezekana. Ndio maana hawa watu wamefanya mazingaombwe yao, wamewafumba watu macho, wamemficha kwa jinsi ya kiroho. Ana struggle, ana connection, hata akipiga kelele watu wa pale wote wanaendelea na kazi zao wamsikii. Lakini huyu mtu ana macho ya rohoni, alipoangalia anaona yeye anamuona. Sasa kuna viwango tofauti tofauti. Kiwango chako cha kiroho kitakupa kuoperate kwenye ulimwengu wa kiroho kwa namna fulani. Kuna watu kwa sababu ya kuwa na viwango vidogo sana, ili waushiriki ulimwengu wa roho inawalazimu mpaka wawe wamelala fofofo, ndio kidogo angalau vitu vipenye penye. Tunajikamatia hapo na Ayubu 33:14-16 kwamba pindi usingizi mzito uwajiapo watu, ndipo huyafungua masikio ya watu, huyatia muhuri mafundisho yao. Hiyo ni njia moja ya kawaida ya watu wote, lakini watu wa rohoni wanapaswa wajue kwamba wanabidi waende beyond that. Hawapaswi kuishia kwenye ndoto. Hiyo ni miongoni tu mwa njia, yani iko tu pale, njia common zaidi tu kwa watu wote, lakini watu wa rohoni wanapaswa kuwa na hatua ya ziada. Kwa hiyo kuna watu ambao mpaka usingizi fofofo ndo roho zao at least zinaweza zikahudhurishwa kwenye vitu vya kiroho. Anaamka anasema, jamani, nimeota kwamba hii safari tutapata ajali. Jamani, nimeonyeshwa. Ni mpaka sasa maisha ya kiroho, ukishapata ujuzi wa ulimwengu wa roho, hautasubiri ulale. Ulimwengu wa kiroho hauko mbali. Ulimwengu wa kiroho haukuhitaji ufanye safari kwamba sasa ni unasafiri unaenda mbali. Ulimwengu wa roho uko tu, yani ni hapo hapo tu ulipo. Kwa hiyo kuna swala la kuwezeshwa ili uanze kuoperate kwenye ulimwengu wa kiroho, and it begins with mafundisho sahihi, upate maarifa. Tupo hapa leo kukupa maarifa kamili ili kutokea hapa uanze kujua yakupasayo. Nimekuambia ulimwengu wa roho haupo mbali. Kuna siku nikaa kitandani nasoma neno la Mungu, nakutana na neno silielewi. Sema hapa Biblia wamekosea kuchapa nini?
Na kurudia tena vizuri. Ninaposoma naona mbona hapa sielewi hapa. Mbona hapa sielewi? Wamekosea nini hapa? Kwa nasoma Matendo ya Mitume. Sema hapa wamekosea nini hapa? Nipo kaza muda najiuliza wamekosea ni kwa sekunde. Sasa Bwana, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho usioonekana, ulimwengu wa roho hauna kanuni zote sawa na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho umejaa forces za kwake. Kule rohoni vitu vinaweza, hakuna umbali wa kwake. Hapa na Marekani mnaweza mkaongea na mkasikiana. Ulimwengu wa roho na namna yake kabisa. Nilikuwa nasikiliza hapa semina moja ya Mwakasege, akawa anasema akiwa amekaa mbele anataka kuanza kuhudumu, anasema akamuona malaika amesimama kwenye moja ya yale maturubai. Sasa alisimama vipi akiwa kule? Anasema aliweza kumsemesha. Watu wote wamekaa hapo hawamsikii Mwakasege wala hawamsikii anamuuliza nani. Lakini walifanya mahojiano kabisa mpaka malaika anamuelekeza kwamba bwana, kuna watu hapa wapo wamekuja kukuua. Hayo yote wanaulizana hivyo, hakuna anayesikia pale wala anaelewa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho haukuhitaji usafiri uende mbali. Pale pale ulipo, ukiwa na maarifa sahihi na mbinu ambazo nitakupa siku ya leo, utaanza kukuta, unaanza kuoperate kwa namna fulani kwenye ulimwengu wa roho, na maisha ya kiroho yatakuwa matamu. Unajua katika Matendo ya Mitume sura ya 9, wakati nuru ile imeangaza pale, na Sauli wa Tarso anasema watu wengine waliona ule mwanga, lakini hawakuisikia sauti. Bwana aliongea wala kwa sio kwa kumnongoneza. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unahitaji, na yule wa rohoni ndo anajua. Mnaweza mkawa mmelala kitanda kimoja, yakaja maono mazito, yule wa rohoni ndo atayaona, atayaelewa, yatamhusu yeye. Maana yanataka mpaka mtu aweze kuconnect na ulimwengu wa roho. Inaanzia na kupata maarifa kama hivi leo. Unajua kwenye Ezekiel sura ya kwanza, pale kando ya mto Kedar, akwepo Ezekieli peke yake, alikuwa na watu wengine. Yale maono, yule kerubi aliyeshuka anasema ni mimi peke yangu ndo nilimuona. The same applies kwa Daniel. Daniel kwenye mto Ulai naye alikuwa na wenzake. Yale alipotokea wengine, anasema Daniel ni yeye peke yake ndo aliyaona maono yale. Kwa hiyo ulimwengu wa roho hauhitaji safari nyingi, hauhitaji kusafiri. Nilikuwa nakupa huo mfano. Lengo langu ni kuonyesha kwamba hakuna beria ya muda kwenye ulimwengu wa roho wala chochote, wala chochote. Nikiwa nasoma lile andiko, ilichukua nusu sekunde, kama ninataka ni convert kwa masaa yetu ya huku, ni nusu sekunde. Nikiwa naendelea kusema ile andiko limekosewa, au ghafla ikuja kama screen ikajifungua sharp kama ninavyoona VTV, alafu nikaona kama chombo cha usafiri kinapita hivi kama mashua fulani, na within half a second ikavanish. Ila nilipoiona ndo nikaelewa lile andiko. Yaani andiko lilikuwa linaniumiza kichwa hivi, hapa wamekosea kuchapa hii Biblia, lakini ili flash sharp sharp ikapotea. Yaani sekunde moja haishi, nikawa nimeshafanikiwa kuona na nimeelewa na mstari wa Biblia. Namaanisha nini? Ulimwengu wa roho uko halisi sana. Amua kuanza kupandisha viwango ili uweze kuushiriki ulimwengu wa roho. Itakupa kuishi maisha ya kiroho kwa raha sana. Inaanzia na kuyapata maarifa sahihi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho vitu vingi ambavyo huku nje unaviona, kule rohoni viko halisi sana. Nitalizungumza hapo mbele kidogo kwenye sababu za kwa nini unapaswa kuufahamu ulimwengu wa roho. Lakini unapaswa kuujua kwa sababu kwenye ulimwengu kule wa roho hata vitu ambavyo unafikiri havisikii, kama utavizungumza nazo kwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho, hata vitu visivyo hai vinaweza kusikia kabisa. Yani ukazungumza navyo vikakuelewa, vikatekeleza maelekezo unayotoa. Huo ndo uzuri wa kujua ulimwengu wa roho na kuanza kuoperate tokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kuna watumishi wa Mungu ambao kila mtu anapaswa kwa nafasi yake aanze kutafuta namna ya kuongeza viwango. Hilo ni muhimu sana. Unakuwa toka imani hata imani, toka imani hata imani. Warumi 1:17. Unapaswa kuongezeka toka nguvu hata nguvu mpaka uonekane Sayuni kwa Mungu. Zaburi 84:7.
Sasa haupaswi kubaki pale ulipo. Sijui ni nani alituloga wa Kristo. Kuna watu wameridhika. Yaani kwa sababu anaimba kwaya, anaendaka na kwenye mazoezi, vikamtoshaga. Vikamtoshaga kabisa. Nani alikwambia? Maisha ya wokovu, maisha ya watu ambao wameshirikishwa. Unajua sisi tunaishi duniani tumeunganishwa na roho ya Mungu. Yaani kuna watu unajua wanaingiwa na mapepo, wanaanza kufanya kazi kama mapepo. Yaani anaweza kuwa mtu ana ukorofi uliopitiliza, ni mgomvi, moto wa kuotea mbali, lakini kuna kapepo kamemuingia. Kapepo tu kamoja kamemuingia. Sasa sisi, Wakorintho wa kwanza 6:17, sisi tumeunganishwa kabisa. Anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa huyu mtu ambaye ameunganishwa na Mungu afu ana share spirit. Ana share, Mungu anayo roho yake. Sasa hiyo roho Bwana aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mtu anawezaje kuwa na roho ya Mungu afu akawa bado kawaida? Sijajua ukawaida huu unatoka wapi. Ulimwengu wa kiroho, haya maarifa ni ya muhimu sana. Kabla sijaingia ndani sana, kuna watumishi wa Mungu nawajua ambao hata ukiwa naye karibu hivi, nilifurahi kumuona mtumishi mmoja. Kuna somo langu linaitwa Tweka Mpaka Vilindini, nimeelezea hayo mambo. Nilifurahi kuona mtumishi mmoja akasema kwamba hii huduma ninayofanya hapa usimuulize mchungaji yoyote, kwa sababu ukimuuliza atakwambia usiamini hayo mambo bwana, ni nguvu za giza. Akasema tafuta watumishi wanao operate in the realm I'm operating, uwaulize hao. Akasema kwa mfano, nilifurahi akaonyesha na mfano. Akasema mnamuona huyu mgonjwa? Kuna mgonjwa pale wa mguu una kansa, una nini nini, wamemweka kwenye kiti. Akasema huyu mgonjwa mimi namuona huku pembeni. Akasukuma pembeni hivi, mgonjwa pale kwenye kiti akatikisika. Yaani yeye amesukuma upande tu hewani hivi. Anasema mgonjwa mimi namuona huku. Kwa hiyo kwa kupitia yule anayemuona pembeni atajua huyu muda anamhudumia amepona au hajapona. Mguu kabla hujapona ule, yeye anauona kwenye yule mtu mwingine anayemuona rohoni. Kwa akimwambia you are free, anakuwa amemuona yule rohoni amepona. Hata kama huku nyinyi mnaona bado kama liko vile vile. Sasa kuna kiwango huyu ana operate in the spiritual realm. Kwa hiyo inampa kuona vitu tofauti. Kuna wengine wamefika mahali pazuri zaidi, wanatembea ni kama wana screen linanasa vitu vyote. Kuna mtumishi namfahamu, hata kama akiwa Tanzania akiamua kuona kinachoendelea Mexico, decoders zake zinangamua hata mambo ya nchi za mbali. Ni viwango. Ulimwengu wa roho nimekuambia hauna umbali, hauna beria yoyote ile. Ndio maana ni muhimu mtu wa rohoni upate mafunzo kama haya ya kusaidie. Sasa kwa nini ni muhimu upate ujuzi wa ulimwengu wa roho? Kwa nini upate ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho? Kwa nini upate macho ya rohoni? Naomba nikupe sababu za msingi chache, alafu nitaendelea. Jambo la kwanza, kwa nini unahitaji maarifa kuhusu ulimwengu wa roho? Jambo la kwanza, mambo mengi katika ulimwengu wa mwili yalishafanyika katika ulimwengu wa roho. Yalishafanyika katika ulimwengu wa roho. Tafsiri yake ni nini? Kuna tafsiri mbili za msingi. Tafsiri ya kwanza, mambo yote yalikwisha kufanyika. Sisi nyakati hizi yanapokuja kutokea yalitangulia. Unajua, unasoma kwenye Ufunuo, unaona watu wanamuimbia Yesu, anasema wastahili wewe mwana kondoo kupokea heshima, utajiri, uweza na nguvu. Anasema kwa kuwa ulichinjwa, alafu uko kuchinjwa, anasema he was slain before the foundation of the world. Sasa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, eti Yesu kama mwana kondoo alishakachinjwaga. Yaani haya tunakuja kuona hapa anazaliwa na bikira, yanatekeleza ratiba ya mambo yalikwisha kutokea. Tafsiri yake ni nini? Kumbe mambo mengi yalishafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Na tafsiri ya pili ni kwamba there is a God is set time. Kuna wakati umewekwa kwa ajili ya mambo yote. Kwa hiyo tunavyoishi, tunaishi tukuyaelekea yale mambo. Kwa hiyo inapotokea leo hii unapata kazi, kazi ulishaipata, ila ulikuwa una travel kuelekea kwenye hilo jambo. In the spiritual realm lilikuwepo tayari. Na ndio maana unaweza kuonyeshwa mambo ya miaka 7. Tafuta somo langu linasema tafsiri nyepesi za ndoto na jinsi ya kuzishughulikia. Unaweza kuona mambo ya wiki 2 zijazo, ukaona mambo ya miaka 3, na muda mwingine ukaonyeshwa mambo ya miaka 20 ijayo. Yote unawezekana. Kwa sababu na unavyoyaona yanakuja akiwa na sura yake kamili, maana kule rohoni yalikwisha tokea. Kwa sababu hiyo ni muhimu upate ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho, ni muhimu upate macho ya rohoni, kwa sababu huko rohoni mambo yalikwisha tokea. And this doesn't mean Kwamba tuko subjected kwenye ratiba ambazo hatuna cha kufanya. No way. Naomba unisikize kwa makini hapa. Naomba unisikize kwa makini sana. Wakati fulani nilikuwa na rafiki yangu kwenye taasisi moja ya elimu. Tunafunga maombi pamoja, tunafunga siku tatu, tunafunga pamoja, yani mambo ya kiroho tunafanya kwa pamoja kweli kweli. Sasa kuna wakati alizungumza kama mchezo kwamba mimi nitaacha, nikitoka wapi wapi likizo ile ndefu nitaacha wokovu. Kana huu ndio utani wa aina gani huu? Unajua mpo kwenye masafa hayo ya mbali ya kiroho, mnamtafuta Mungu, mnaomba, mnaomba. Tunaomba saa 8 mpaka saa 8 usiku mpaka saa 11, tunawaamsha wengine, tunaomba nao tena. Baada ya hapo mpaka asubuhi, muda wa saa 4 tumeshuka mapolini maombi, muda wa saa ngapi tena mchana tumeenda kwenye maombi, muda wote jioni kwenye maombi, usiku kwenye maombi. Tukimaliza ibada ya jioni tunaenda tena kwenye viwanja vya mpira maombi. Kwenye alio mtafuta Mungu, mtu akaongea kitu cha jinsi hiyo. Sasa unajua kilichotokea ni nini? Tukiwa likizo, Mungu akanionyesha wako wapendwa wengi, tumekamata bunduki tunapambana na maadui. Kuna tuliona silaha za kivita niliziona kama hizi za sasa. Zikikuishia unawapa hapa wapendwa wengine, unazijaza risasi huku wanakukabidhi nyingine. Muda tunaendelea, nikamwona yeye yuko kwenye eneo la juu amekamata sijui kama ni mfumo wa kombora au ni kitu gani, lakini ameshika aina fulani ya silaha nzito. Ni mapambano yanaendelea hapa, yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Nikaona yeye ile silaha yake kubwa ameshika, amegeuza, akaichezea chezea, akaiweka, anaanza kupiga sarakasi. Yaani vita kali. Nipoamka hivi nikaambiwa yule mtu ameacha mapambano, ameacha mapambano rohoni. Kwa hiyo unajua tuliporudi tena, alirudi ameacha wokovu kabisa. Yaani ameacha kabisa, hataki kusikia tena mambo ya wokovu. Kutoka kwenye kiwango cha kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, aliacha wokovu kabisa. Lakini ona jinsi ulimwengu wa roho ulivyo. Mimi ililetwa kwangu, nilionyeshwa ameacha mapambano. Yaani niliona ameacha, ameacha. Kwa hiyo mambo mengi ulimwengu wa roho yamekwisha kutokea. Kwenye ulimwengu wa roho mambo yapo tayari. Usipojua hiyo siri, sasa kuna kitu na kuongezea cha ziada hapo.